Yes, ndugu mtazamaji wa Ga Power TV Online, kama kawaida, mimi naitwa The King OG ama Alex LK, na leo katika exclusive interview mimi nakusogezea miamba miwili ambao wanafanya vizuri na wako poa sana. Niko na Dikirili pamoja na Yeye Madin. Ifahamike kuwa wenyewe ndio viongozi ambao wanaandaa performance ya wasanii ambao watakwenda kushiriki kuimba nyimbo ya sikukuu ya mkimbizi duniani, na leo watakwenda kutuambia je, mission inaendaje au harakati ziko vipi na michongo imepangwaje. Hawajawahi kuniangusha. Let us tuka celebrate. Inakuwaje bro?
Shwari mzee wangu.
Upo?
Niko poa.
Dikirili kama Dikirili, muonekano mpya au sio?
Antena.
Umenang'aa, umenawili au sio?
Fresh. Nashukuru.
Au ndio nimalizie au sio?
Nashukuru. Nashukuru.
Tunaisha umenaa au sio? Au inakuwaje kiongozi?
Nashukuru, nashukuru.
Familia mwanangu.
Uko poa?
Dua dua.
Yeye kama yeye au sio?
Amwicho. Yule yule mzee.
Vipi mission nasemaje lakini?
Guda kabisa, Mungu ana bless.
Uko poa?
Of course babu.
Ifahamike kwamba leo tunakwenda kuwafa unani somewhere of vitu fulani ambao watu wa Ga Power TV wafahamu kupitia nyinyi wawili ambao ni viongozi ambao mnapeleka shirikisho fulani ya wasanii ambao watakwenda kuperform sikukuu ya mkimbizi duniani. Je, mipango mikakati iko vipi? Yeye Madin pamoja na Dikiril.
Niseme kwanza shukrani sana kwa kunipa nafasi kama hii, na shukrani zingine ziende kwa Allah, maana bila uzima mimi sio chochote. Kwa hiyo tuseme kwanza asante.
Okay.
Then umesema vizuri na umeuliza vizuri, lakini mikakati iliyoko pale sana ni mingi.
Okay.
Ya, na kama ni mingi nia ni kwamba ni video ndio inasubiriwa, na unaposikia video inasubiriwa huwezi kutoa location zako au tuseme zile take zitakazofanyika kwenye video itakuwaje, no. Ina maana nataka kumaanisha kwamba wale wote ambao wanaupenda muziki wa Nyarugusu kupitia Ga Power TV, ule wimbo unaotakiwa kutoka wa kuhusu Nyarugusu ambao ilikuwa ni tuseme mfano wa All Stars.
Okay. Okay.
Yes, ni big song, ni nyimbo kubwa afu ni hiti.
Okay.
So naweza nikasema tu kwa wana wasubiri hiyo nyimbo kwa hamu. Si hivi karibuni tutatangaza siku ya wimbo kutoka, lakini itakuwa ni baada ya sikukuu ya mkimbizi kuhitimishwa. Ndo siku hiyo, yani tuseme siku ya sikukuu ya mkimbizi ikienda vizuri, kwa hiyo kuanzia hapo na kuendelea huo wimbo utakuwa tayari upo mtandaoni. Yeah.
Na kwa nini All Stars yenu ilijitegemea sana ikawa na mabigi superstars ambao wanafanya vizuri hapa camp? Na kwa nini ilikuwa hivyo mpaka mkachagua watu kama hao?
Unajua hiyo All Stars ni kama mfano sawa, huu hapa ni mwanzo.
Okay.
Na kama ni kitu ambacho ni inaonesha mwanzo ni mfano.
Okay.
Kwa hiyo ni All Stars nyingi ambazo zitakuwepo ambazo watakuwa wanakutana wasanii wenye tabaka tofauti, lakini hii hapa nilitumika kama inaitwaga in French echantillon.
Okay. Eshantio.
Sasa ukichukua echantillon lazima uchukue echantillon ambayo inaonyesha ile echantillon kwamba mtu akiona kupitia kile unachokifanya kama echantillon na asiwe na swali, aelewe afu asiwe na swali moja kwa moja.
Au sio?
Yes.
Tuende kwako Dikirili. So nadhani kwamba hapa tuna base kwa watu wote na tungetaka kujua kwako wewe mwenyewe vipi, lakini alivyozungumza hapa kiongozi ipo sahihi. Je, kwako kama Dikirili mpango mkakati na mmejipangaje zaidi?
Nafikiri kila kitu kipo kwenye uongozi na anaendesha kila kitu ni yeye.
Okay.
Kwa hiyo alichokizungumza ndo kama hivyo hivyo na ndo mikakati ilivyo. Kwa hiyo mimi siwezi kupunguza wala kuongeza chochote.
Okay.
Kwa sababu kila kitu kipo kwenye mipangilio na kinaendeshwa vizuri sana.
Okay.
Hakuna ambacho kimeharibika.
Okay. Moja ya kitu fulani ambacho kilikuwepo, kwa sababu hii ni kazi ambayo ilifanyika na masuperstar ambavyo walizungumza mwenzetu hapa Eshantio, wengi ambao walikuwa selected na waliselektiwa na ambao walikuwa wanahitajika kuimba studio, lakini baadhi ya watu ambao waliimba ni wachache. Je, kuhusiana na wale wengine kwa nini hawakuimba?
Pale ilikuwa ni listi iliandaliwa na haikuwa lazima kwamba tulazimishe msanii kama hataki kuimba kwamba aje kuimba.
Okay.
Kwa hiyo msanii ambaye alikuwa tayari ndiye aliyetokea pale na akarekodi.
Okay.
Kwa hiyo ambao hawajaimba ni wale ambao hawakujisikia kuimba.
Hakujisikia.
Yeah.
Na endapo walikuwa kwenye listi.
Ya, baadhi walikuwa kwenye listi wengi tu na hawakujisikia, walifika. Sijajua nitumie kauli gani, sijui niseme nini, yani walifika wakaona mazingira yanavyoendelea, watu wako kwenye pilika pilika za kurekodi ila wakasepa tena.
Okay.
Yes.
Au sababu ya msingi kwao, yani labda Dikirili akikumbuka zamani kipindi kile ambapo alikwenda kukanusha akasema kwamba sidhani kama nitaimba tena mziki wa kambini. Kwa hiyo mimi nishakuwa tofauti na wao.
Labda hivyo vitu vinaweza kuwaweka akili yao wakasema kwamba hatuwezi tukaperform kwa sababu Diki ndo anakisimamia kile kitu.
Sijawahi kuongea siku moja kwamba siwezi kufanya muziki wa kampeni. Yaani hiyo interview haipo na hiyo clip haipo.
Okay.
Mimi ni msanii wa kampeni.
And the way vile ulivyojitenga nao labda ukawa yani kile kipindi kile ukawa nafanya nje ya kambo.
Kujitenga kiaje?
Yani ulikuwa unafanya kitu tofauti na kwenda kwenye generation ya sasa hivi, lakini wenyewe labda ndio sababu ambayo iliwapa nafasi ya kusema kwamba labda huyu mtu kuna kitu kingine ambacho kiko tofauti na kwa hiyo mimi siwezi nikachomoka nikaona kuimba hata kama nilikuwa kwenye list.
Na hizo ukiona basi mtu ana react ina maana huyo ni tuseme ni mshamba na sio mwelewa. Hakuna msanii ambaye hataki kuendelea.
Okay.
Lazima msanii uchange mazingira, lazima msanii ufanye kazi sehemu tofauti tofauti.
Okay.
Yeah. So swala la kusema kwamba sitoweza kuperform kwa sababu Diki alikuwa ashaanza kufanya kazi mikoani, sijui mbona wakina nani, mbona wako wengi wameenda mikoani, wasanii wengi tu.
Okay.
Wa Etoile du Matin wameendaga huko wakarudi, wengine wapo huko wanarudi.
Okay. Okay.
Lakini wanaendelea kufanya kazi vizuri hapo. So nachoweza kusema ni kwamba labda ni uoga wao, waliogopa.
Okay. Okay.
Yeah.
Na baadhi ya wasanii wakubwa ambao walikuwa pale, sidhani kwamba wangekataa, lakini kitu ambacho nakunukuu kwako labda ni uoga wao. Na kwa nini wasanii wakubwa waingie kwenye uoga kisa Dikirili ama wengine watu Madini na kadhalika?
Wasanii gani wakubwa kwa mfano ambao waliingia? Mimi sioni wasanii wote waliopatwa na uoga ni underground.
Underground.
Yeah.
Wote okay.
Ila ma legend walirekodi.
Wa legendary record.
Yeah.
Kwa hiyo ile listi ambayo ilikuwa kwa wale watu ambao wapo ni underground.
Yeah.
Au sio?
Ma legend walirekodi, mimi nilirekodi pia akarekodi.
Okay.
Yeah, akaingiza vocal. Wasanii wengine walirekodi, akina Monitor, akina Goboyo, akina wengi sana walirekodi.
Okay. Walirekodi. Kwa wote ma legendary.
Walifanya vizuri wale. Ah, no, sio ma legendary wote, lakini mfano bora ulianza kwetu sisi ambao ni ma legend, tulirekodi kwanza.
Okay.
Then hao wengine wa underground wengine wote wadogo zetu wakarekodi, na waliokimbia pia ni wadogo zetu wakakimbia.
Okay. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo wale wadogo zenu ambao walirekodi na wakajipa nafasi na ujiaminifu wa kuenda kurekodi na wale wengine wakakataa. Je, kuna tofauti gani wao na wenyewe?
Wamoja sio waoga, wamoja sio wanafiki, wamoja baadhi wana ile kwamba wanachukulia sisi ni mablazzers.
Okay. Okay.
Tufanye kitu kwa pamoja, tufanye kitu na makaka zetu, kitu kama hicho.
Okay.
Unaona hichi ni kitu cha Lost Stars.
Okay.
Sasa haipendezi unapofika sehemu husika unakuja kutuchungulia kama unakuja kutufanyia pection, alafu unaondoka.
Okay. Okay.
Haipendezi.
Kwa unafiki umejaa kwa wale watu ambao wakujitokeza.
Nachoweza kusema ni hivyo kwa sababu hakuna sababu zilizotolewa kwamba tumeacha kurekodi kwa sababu moja mbili tatu, hamna. Usikute wasanii wengi walioondokaga ni wasanii ambao walikuwa kwenye list ya kurekodi.
Okay.
Lakini sababu za kuondoka na kuacha kurekodi hazijulikani mpaka sasa hivi, na walifika eneo husika.
Okay.
Unaweza kusema ni kitu gani?
Au sio?
Yeah.
Na kitu kingine, walivyokataa kuja kuperform na kuingia studio kuimba, na ingalikuwa walikuwa kwenye listi, lakini viongozi mliingia kama kikao na mkazungumza na mkalalama kuhusiana na hao wasanii. Je, ilikuwa ni nini na wakati mlikuwa mshawapoint mpaka mkaingia kikao?
Kama no, hatukuweza kuingia kikao, bali tulikuwa baada ya kumaliza kurekodi tulikaa sehemu kama, yani kukaa sehemu kama kujipongeza kwa kitu ambacho tumekifanya leo, umeona?
Private kikao au sio? Okay.
Ukiangalia tulikuwa tunapata zetu maji, palipo watu lazima tupige story na lakini pia kudiscuss masuala ya kazi na movement ya sanaa yetu inavyoendelea.
Au sio? Okay.
Kile kitu hakikupendeza, umeona? Na kijampendeza yeyote aliyerekodi, alichukia sana ile kitendo cha wasanii wengine kuja, ni kama vile walikuja kudharau kile tunachokifanya.
Okay. Okay. Okay.
Kwa wao sio wanataka wajigroup, yani wao watengeneze cha kwao.
Yes.
Umeelewa? Inapotokea swala All Stars, unapopigiwa simu ina maana umeheshimika ujue.
Okay.
Afu ukiona kwa list upo, watu wametambua mchango wake. Ina maana nani uongozi unaoendesha sanaa hapa nyumbani umetambua mchango wako mpaka kupigia simu.
Okay.
Sasa unapopigiwa simu umefika sehemu husika, unakuta wanachokifanya labda vile hakina mantiki, unarudi nyumbani.
Okay.
I make sense. That's why tulikuwa tuna discuss hiyo swala, sio sawa.
I see. Okay.
Tushikamane, tukao pamoja, tufanye project zinazotuhusu na ili kusogeza sanaa yetu mbele.
Okay. Okay.
Yeah.
Yes, ndugu mtazamaji wa Ga Power TV Online, kama kawaida mimi naitwa The King OG. Yeah, kama unavyoona kabisa na unazidi kushuhudia exclusive time kama hii hapa. Nifuatilie tu na ufuatilie Ga Power TV, subscribe, like na comment, utakuwa umetisha, lakini bado tunazidi kukirindimisha, au sio? Okay, moja ya pigo kubwa ambalo limejitokeza sana nchini Marekani, USA. Kuna kijana ambao ni maarufu na ni mtu ambaye anajulikana kwenye mitandao ya kijamii na now on trending ni kuhusiana na yeye pamoja na dada yake pamoja na mpwae, akitambulika kwa jina la Pepsi. Oya Pepsi.
Ajali aliipata jana. Alipata jana, alikuwa anachukua traveling akimpeleka dada yake sehemu fulani ambayo ilikuwa inaitwa Michigan. Kwa hiyo walikuwa wanaenda kuwa na misha makao yao kule kwa sababu labda vitu vingine ambavyo vilikuwa vinasababisha. Lakini kwa kitu kingine ambacho kiko tofauti ni kuhusiana na yeye Pepsi. Alikuwa ni manager wa Tigers Music au lebo ya Kiriwi Bisoshi mpaka sasa hivi ambapo umefika umauti wake. Je, kwa swala hilo na pigo hilo ambalo limetokea Kiriwi Bisoshi, Dikirili pamoja na yeye Madin, comment kwao au mmoja ya discussion kuhusiana na wenzao?
Kubwa ni pole kwa janga ambalo amelipata, kwa sababu hilo ni janga kubwa sana kupotelewa na mtu mkubwa kama huyo. Kupotelewa na manager ina maana kazi hamna.
Okay.
So pole sana kwa familia husika, lakini pole sana kwa wasanii husika.
Okay.
Lakini wajipe moyo na wazidi kukaza moyo, kwa sababu hichi ni kipindi wanachokipitia, ni kipindi kigumu sana. Pili, wampe Mungu, wamwachie Mungu kila kitu, kwa sababu hii yote ni njia yetu sote.
Okay.
Sote tunapita huko huko.
Okay.
Kwa hiyo ile ni safari ya mwenzetu katangulia. Inshallah Mungu amlaze mahali pema peponi.
Okay.
Yeah.
Rest in peace. Yeye Madin, kwa comment yako kwa pigo kubwa ambalo limetokea na limewafikia lebo ya Kiriwi Bisoshi.
Cha kwanza naanza na pole.
Okay.
Yeah, pole sana wanasanaa wote wa Nyarugusu, kwa sababu yule kabla hata hajakuwa manager aliwahi kuwa mpiga picha, alikuwa ni mtu wa mapicha picha, yani watu wa picha picha nikisema yes.
Okay. Okay. Yeah, photoshoot. Okay.
Kwa hiyo ni mtu ambaye ni mwana kabisa, ni kitu ambacho tuseme kilihuzunisha na kinahuzunisha pia mpaka sasa hivi.
Okay.
Maana nikimagine, nikikumbuka aliyekuwa mtu wa mwisho kumshevu safari yake ya Marekani, aliyemshevu ya mara ya mwisho, na maana nasheviwa kwa ajili ya kwenda Marekani, ule muonekano alioendaga nao mimi ndo nilimshevu mimi wakati na shevu, ndio mimi ndo nilimshevu, na alikuwa ameenda amechorea sijui nembo ya Nike ya Okay.
Marekani. Yeye Madin. Okay.
Mimi ndo niliendaga nimemchora nikamshevu, maana mimi ndo nilikuwa kinyozi cha nani, kinyozi wake, yes.
Okay.
Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi pia kwa upande wangu siwezi kuongea mengi, tumwachie Mungu tu, anapoamua kufanya yake basi hatuwezi kumlaumu, ila msiba ni mkubwa sana kwetu, sanaa nzima kwa ujumla yani.
Okay.
Yes.
Different na mziki, ila alikuwa kama vile partnership ambayo hadi ikafikia hatua fulani akakupa nafasi ya yeye kwenda United States of America akakwenda kusheviwa na wewe. Kipi ambacho unakimisi kwa manager huyo?
Nimemisi sana kwanza ushikaji wake, maana alikuwa mwanangu sana, nilikuwa nakaa naye sana. Anapofika saluni anakuja kusheviwa, unakuta hata kabla yani tuseme kwamba akinikuta kabla sijashevu mtu yeyote, au tuseme kwa mfano amekuja kusheviwa, ananitoa kwanza chemba, tunaenda tunakula, tunapiga.
Okay. Okay. Okay.
Yani alikuwa ni mwanangu sana, afu ni mshikaji wangu, yani ni ile kinyama nyama, yani ni mwana. Kwa hiyo msiba ni mkubwa sana kwetu, tena nimerudia. Kwa hiyo ni mwanangu sana, mazoea yalikuwa ni mengi mimi na yeye. Huenda labda tuseme hapa alipoendaga Ulaya sikuwa na mazoea naye kabisa, hadi alivyokuja kupoteza maisha sikuwa na mazoea naye kwenye simu, lakini kabla hajaenda nilikuwa ni mtu wake sana, afu alikuwa ni mtu wangu wa karibu sana.
Asante sana.
Yeah.
Na ikisadikika au ikatokea sasa hivi Kiriwi wakaenda kuingia studio na kwenda kutoa nyimbo ya kumwenzi na kumwaga meneja wao, wakampoint Diki pamoja na yeye Madin kwenda kuperform au kwenda kuimba nyimbo hiyo. Je, kwa Dikirili kama support yake itakuwaje?
Nitakuwa tayari kwa sababu ni nyimbo ya kumwenzi ndugu yetu ametutoka.
Okay.
Lazima nita participate.
Okay.
Yeah.
Au sio? Yeye Madin?
Hivyo hivyo kaka.
Au sio? Kwa sababu ni msiba.
Sio shida ni msiba.
Okay.
Shida ni kwamba inaposemwa swala la kusupport, yani tuseme kwamba inaposemwa swala la All Stars, yani tuseme kwamba watu wafanye kitu kwa sababu ya kitu fulani afu kinatuunganisha wasanii karibia wote. Mimi hapo nafanya hata kiwe ni cha nini cha nini. Kimsingi tu ikiwa ni sanaa yani tujumuike kwa pamoja, mimi nafanya. Lakini licha ya msiba, jamaa kafariki, All Stars inatakiwa ifanyike, ambao labda ulivyosema sijui Kiriwi wakisema waombe support ya sisi kwenda kushirikiana nao kufanya nyimbo All Stars.
Okay. Okay.
Tunafanya kishikaji na kikawaida, sio tunafanya kwa niaba yao, tunafanya kwa niaba ya mtu ambaye amepoteza, huyo ambaye amekufa, ili tuweke kumbukumbu kwamba hata mtoto wake anapokuwa amekomaa ule wimbo atakuwa anaishi nao forever, yani hata checheni kiisha atabaki nao ule wimbo.
Okay.
Kwa hiyo inakaa kama kumbukumbu ya milele, ndio.
Au sio? Na wale ambao wanakataa kuimba All Stars, kwako una washauri nini?
Yes. Nawapenda kwanza, cha kwanza nawapenda, alafu napenda sana kuwa nao.
Sasa wanapofika time unakuja wewe kama wewe mtu anakuamini, anakupa nafasi na anakuheshimu afu anakupenda kabisa yani.
Okay.
Inafika time kuna wengine ile listi walivyojikuta hawapo, kuna vijembe vilipita sana, waliongea vingi, lakini wewe nimekupa nafasi kuonyesha kwamba nakujali afu nakupenda na nataka tuwe karibu zaidi ili tufike sehemu usiku ambapo labda tunatafuta tuwe hivi tupate yani tuone tupige hatua yoyote.
Okay. Okay. Okay.
Yes, wewe unafika sehemu uko kwenye listi unakuja. Alafu unakuja na mambo yako mengine. Mfano tuseme mimi naongega ukweli, mimi ni kiongozi na tukiacha uongozi nyuma, mimi ni msanii alafu mpole sana.
Okay. Okay.
Kila mtu anajua mpole alafu mkorofi. Mimi waga ni mkorofi sana.
Okay.
Waga ni mkimya. Ukiona nimekuikalia kimya na maana ni kuna muda labda nimekudharau. Yes, ila ukorofi mimi ni mkorofi sana. Yes, kwa hiyo kuna vitu ambavyo vilienda jana, nikusema kwa wao madogo, naanza kusema walichokifanya jana ambacho hakikupendeza na hata sasa hivi hakikunipendeza, kilinikwaza.
Okay. Okay.
Yes. Tulikuwa kwenye All Stars tunafanya ngoma.
Okay.
Wasanii wote ambao walikuwa selected walifika, licha ya waweze kufika wote kutokana na emergencies, na walitoa taarifa.
Okay. Okay.
Yes. Kuna wasanii walifika, wanakuja sisi tunajua wanakuja kufanya kazi. Kazi tunavyojua kwamba wapo kwenye list, wanakuja pale, wanakuja kutuletea mamialiko.
Okay.
Na ma TV zingine ziko online wanafanya sijui mapromo ya nini.
Okay.
Mimi nafikiri wanakuja kufanya kazi, nikawakaribisha kabisa vizuri, wao karibu mwanangu, kazi ndio hii inaendelea.
Okay.
Wanafika wanafanya vikao, alafu wanagawa kadi kwa wanao pale kwa wasanii, hadi mimi wananipa kadi, hadi nimelipia live kutokana nini? Nionyeshe kwamba napenda support.
Okay.
Nilimsupport pale pale moja kwa moja kwa kila anachokifanya mmoja wao.
Okay.
Nikafika time wamemaliza kugawa kadi, wamekuwa kama wananongonezana hivi, afu wanapotea ghafla. Kile kitu akikuweka hata picha nzuri, sio kwangu tu, bali hata kwa kila msanii aliyefika pale aliona kile kitu na akikuwapendeza.
Okay. Alikuwa ni nani?
Alikuwa ni Nyago, Obio na Rocky Nation.
Okay. Okay.
Sikupendezwa na kile kitu, walikosea sana.
Okay.
Na unapotaka kufanya kitu, angalia mwisho wako utakuwaje.
Okay.
Ndo mtu anaangaliaga hichi kitu, kama watanisikia wajue kwamba unapofika kwenye hatua sona, mfano upo kwenye boda sawa, unapoona bumps, ile bumps wakati unapangua gia ili upande ile bumps, hauwezi kuishuka bila kushika brake.
Okay. Okay. Break.
Sasa inategemea na ile brake utaishika kwa spidi gani, hata tuseme kwa kiwango gani, ili ile bumps uimalize vizuri au imalize vibaya, kwa sababu unaweza ukapanda bumps alafu kwa kushuka ukanesa, mteja akasema mwanangu unaniumiza.
Okay. Kweli.
Yes, kwa hiyo unapoanza vizuri jitahidi umalize vizuri pia, kwa sababu unapokuwa umefeli sehemu, wale ambao uliwabeba watakubeba pia.
Okay.
Lakini ukijifanya umepanda alafu unakata hadi mizizi ya fahamu unakata, ukifeli utafeli vibaya, kwa sababu hakuna atakayekubeba. Watakwambia kula jeuri yako. Sasa usikubali kuishi maisha kusema kwamba ifike time uje kuambiwa kula jeuri yako.
Kula jeri yako.
Sio jambo nzuri.
Okay.
Nawapenda sana, afu kama walinichagua sana, nataka isimame.
Okay.
Kusimama sio kutrend ndio kusimama. Kuna misingi ambayo natakiwa uionyeshe ambayo itafanya wale wasanii kila wanachokifanya kile wajue kwamba sio uhuni wala sio upotovu wa nidhamu wala na vingine kwamba umepotea njia. Hapana, wengine wanatumia sanaa kama kipaji, na ni kipaji pia, na afu tena ni kazi.
Okay.
Sawa.
Okay.
Sasa unapokuwa umejua kwamba kuna wengine sasa hivi wanalisha mafamilia kisa huyo sanaa unaoifanya wewe, unatakiwa uwe na mtu ambaye labda uwe na watu ambao watakuwa mara kwa mara wanakupa maelekezo, wanakupa ushauri ni na nini. Maana hiyo ni kazi. Usipopata faida yake leo, mtoto wako atapata faida yake, maana uliwekeza. Ina maana unapokuwa umefanya kazi usitegemee kwamba yale matunda unaweza kayala wewe kwa huo muda, na unaweza kayapata kwa huo muda afu mwisho wake yale matunda yakanyauka, mfano au ule mtu kanyauka, unakuta mwisho tena ni mbaya vile vile.
Okay.
Kwa hiyo tengeneza mazingira ya kesho, usiwe mtu ambao labda umepewa nafasi na Mungu watu akakukubali, alafu ile nafasi unaichezea kwa kujigamba wewe, unakosea.
Okay. Okay.
Yes, maana wale ambao wamekuzunguka ndo watu wako, wale ndo marafiki zako. Sasa kwa nini unajifanya unaanza kujitoa nao au kujitenga kwao? Ni kitu ambacho hakija make sense.
Okay.
Hakija make sense. Yes, alinikwaza sana wale madogo sana.
Pole sana.
Ila nawapenda na bado nitazidi kushirikiana nao na nitaishi nao vizuri.
Okay.
Sio kwamba walinikwaza ndo eti kwamba nimewekea kinyongo eti tuna beef. Hapana, hapana.
Okay.
Yaani walinikwaza, mtu waga anakwazika afu vinaishaga.
Okay.
Sio kwamba eti nimekwazika ndo hatutasemeshana au ni kuna beef, no. Tukikutana fresh na ikibidi, yani mazingira fresh fresh, ila si hasira inakuja na inaisha.
Ndio.
Yes, ila walichokifanya hakikupendeza.
Okay.
Na hata tukisema jamii ijue kwamba walichokifanya ni hivi ni hivi ni hivi, hakipendezi, na hata wale wanaowapenda kuna muda wataanza kupunguza hata ule upendo.
Okay.
Sasa haiweki picha kama unaweza kufika time unataka kumharibia mwenzako jina, na wakati ni mtu ambaye anajipambania kwa nafasi ya kutafuta tonge vile vingine.
Okay.
Kikubwa ni ile tu tushikamane, Tufike kwenye hatua ambayo sanaa yetu itaheshimika.
Asante.
Heshimika ni kwamba tabia za wasanii zitaonekana, dalili za kuishi za wasanii zitaonekana, na kila mtu atakayekuwa anaona vile vitu arizike navyo kwamba yes, ni wasanii wanafanya ni kazi. Na maana mtu aone kwamba wewe ni mtu fulani. Usiwe kwamba labda mtu akitembea na wewe anaonekana labda umeanza kumharibu. Yaani mfano gisi wasanii wanavyokuaga, unapotembea na mtoto wa mtu ambaye labda ni mtoto wa mchungaji, akikuona tu unatembea na msanii, babake moja kwa moja anachukua kwamba labda hata wane mwana nanya tanonu mto ama ndoa ya wasona. Hiyo tabia hiyo itutoke, yani kuwe uhalisia fulani ambao jamii itatuelewa kupitia umoja wa sanaa tunaotengeneza sisi. Mabadiliko yawe kwa wasanii. Ndio hivyo ya.
Neno la mwisho la kushare na mashabiki ambao wanatuangalia katika TV yetu ya Ga Power TV.
Yes, nawapenda. Alafu bila kusahau naimba, twende kwenye YouTube yangu channel Yeye Madini Mr.
Okay.
Amwicho. Kwa hiyo zungukia YouTube yangu unipe support, maana napenda sana support, na mimi pia ni mtu ambaye nina kipaji ambacho ni halisia. Kwa hiyo nawapenda sana, afu naomba support yenu, na usikose kusubscribe channel yangu napoizungukia na Ga Power TV naipenda, alafu yeyote anayenipenda usikose kupenda Ga Power TV. Asante. Yeah.
Neno la mwisho la kushare na mashabiki wa Ga Power TV na mashabiki wa Dick Real ambao wanatufuatilia online hii hapa.
Upendo nilionao ni mkubwa sana dhidi yao.
Okay.
Nawapenda sana.
Okay.
Waendelee kutufuatilia, waendelee kufuatilia pia Ga Power TV, ni TV ya nyumbani, ni TV ya kwetu.
Okay.
Ni fahari yetu sisi wote.
Okay.
Ya tunajivunia sana.
Asante sana.
Yeah.
Subscribe, like na comment, utakuwa umetisha behind nikiwa na Chance Kivuruge na huyu hapa alikuwa ni The King. Ciao.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.